Kwenye lipi? Kwenye lile ambalo ni mipango yangu binafsi, yaani vijana wawe na kazi, wawe na ujuzi. Kwa hiyo nimetenga kiasi fulani. Kimsingi mimi sio tajiri. Nimeingia benki nikakopa pesa, nikaingia chuo cha ufundi cha polisi Kurasini, tukakaa mezani, wakanipa gharama kufundishia wanafunzi. Nahitaji kufundisha wanafunzi 900. Tumeanza na 350. Nikaweka hesabu yao mezani. Chuo cha polisi Kurasini kihamia kambi hapa katika ofisi yetu ya mbunge ambayo tuna ukumbi. Ule ukumbi ukageuka darasa, wakaendesha mazoezi, wakaendesha elimu na darasa na kadhalika. Kwa tunaendelea nayo sasa hayo mafunzo hadi sasa ninavyoendelea. Kwangu ndio furaha.
Okay. Shingo Bakari Shingo.
Naam.
Sasa kwako ilikuwa ngumu kiasi gani au ni vyanzo gani ambavyo ulivitumia kuweza kuwakusanya hao wana Ukonga na kuweza kuwapeleka katika darasa hili la kwenda kujifunza ujuzi? Yaani 350 idadi kubwa sana.
Na utawaona wako wengi tu hapa. Na kuna wengine zaidi ya 1000 washakuja hapa.
Okay.
Yaani kwamba ukishakubali kuwa mwakilishi lazima utengeneze mazingira ya wawakilishi unaowakilisha wawe karibu yako. Kwa hiyo mara baada ya kushinda, kwa sababu ni tatizo nilikuwa nalijua la kwamba tuna vijana hawana kazi, mathalan kuna vijana wanaendesha bodaboda hawana sifa kwa madereva, hawana leseni, wenye leseni hawana vyeti, wenye vyeti hawana uwezo wa wakati wa leseni. Kwa hiyo mimi nilichokifanya kupitia kata zetu na mitaa yetu, niliweka watu maalum kutembelea kwenye vijiwe vya madereva wa bodaboda, vijiwe vya madereva wa bajaji na vijiwe vya mataxi driver. Unaona taxi nyingi huku ni kama taxi bubu fulani hivi. Lakini mimi nichoangalia wana leseni, wameenda shule. Kwa hiyo nitengeneza watu wakaingia huko kwenye vituo. Kimsingi mwanzoni nilipata shida kupata idadi. Watu walikuwa kama hawaamini fulani. Ni tofauti na sasa, unaona kwenye list daftari hata ungemwona katibu wangu hapa, kuna watu zaidi ya 1000 sasa.
Na sisi tutajitahidi pia tulipitia hilo daftari.
Kwa hiyo mwanzoni baadhi ya wakazi wananchi walikuwa wanaona kama masera fulani. Lakini nashukuru kwamba kupitia vyombo vya habari kama hivyo na wale waliokubali kuja kujiorodhesha na kurusha kwa mitandaoni, kutoa taarifa, kuambia wananchi. Sasa wananchi wameona kumbe alichokuwa anasema mheshimiwa mbunge alikuwa anamaanisha. Na mimi nawahakikishia watu wa jimbo la Ukonga ninamaanisha kweli kwamba tunamaliza hii awamu ya kwanza, wanafunzi 350 leo watapata vyeti. Nimeshazungumza na chuo cha VETA Kigamboni. Nipo naendelea na mazungumzo ya chuo cha VETA Kipawa. Nimeshazungumza na chuo cha Wakatoliki hapa Pugu Sekondari. Sasa tunahama kwenye fani ya udereva huu. Tunakwenda kwenye fani zingine. Tuna fani za ufundi umeme wa magari, umeme wa majumbani, ususi, ufundi seremala, ujenzi.
Majumbani ambao ndio taaluma yako wewe.
Ambayo ndio taaluma yangu ambayo imenifikisha hapa nilipo, najua faida yake vizuri sana. Tunakwenda huko. Sasa awamu inayokuja tutabadilisha hizi kozi. Na nategemea kwamba hadi mwezi wa pili.